Niwaombe sana vijana wote wa Tanzania na niendelee kuwapa moyo, msirudi nyuma, endeleeni kuipambania nchi yetu. Vijana ndiyo viongozi wa baadaye, na sasa tunasema vijana ndio viongozi wa sasa, maana ukiangalia hata serikali zetu sasa hivi asilimia kubwa ni vijana, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wabunge wenyewe, wawakilishi ni vijana, na si ujana tu, lakini vijana ambao wanafanya kazi kweli kweli. Nilitaka nieleze kwa muhtasari kwamba kazi inayofanywa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kubwa mno, ya ajabu. Hii spidi imeanza kuwashtua watu. Wanapiga kelele, walipiga kelele kwenye mambo fulani, wamenyamaza. Sasa hivi wanatafuta sababu ya jambo jingine. Lakini kauli ya Dr. Mwinyi na kauli ya Chama cha Mapinduzi na kauli ya wasaidizi kwa maana ya serikali ya awamu ya 8, tutaendelea kutekeleza miradi siku hadi siku na hatutasimama. Na mimi niwaambie, nimefanya wasiwasi, na hili nataka niliseme kabisa, na wale wenzetu hata watume wa uchaguzi watusikie kabisa, kwa sababu Dr. Mwinyi ni rais wa nchi hii. Inawezekana ile siku ya kupiga kura 2025, kabla ya kwenda kwenye kura, kwanza tukafungua mradi. CCM oye! Wala ile itakuwa si kampeni. Sisi kampeni tumemaliza. Kazi kama hiyo itafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu. Hoja tunayo na haja tunayo ya kufanya hayo. Mambo ni makubwa. Niwaombe sana vijana na niwaombe viongozi, twendeni tukasimamie nidhamu katika maeneo yetu yote. Wako wachache wanajaribu kutumia vibaya fursa hizi, wanajaribu kutumia majina ya viongozi, wanajaribu kutumia namna nyingine ya kujinufaisha kwa kutumia migongo ya watu wengine. Bahati njema sana, namuelewa mwenyekiti, namuelewa makamu mwenyekiti, na mimi kwa sababu niko kule pamoja na wenzangu, na namshukuru sana ndugu yangu Mbeto, amekuwa akilieleza vizuri. Tutasimama imara. Ukikosa nidhamu, ukianza kuvunja heshima mapema, wewe ruka utoje. Sisi tunaruka na wewe, tunaanguka na wewe. Hili jambo hatutaweza kulivumilia. Tuondoe majungu, tufanye kazi. Leo kijana mwenzenu akichaguliwa, kabla ya kuchaguliwa anakuwa mwema sana. Akipewa tu nafasi, kuanzia siku hiyo tena majungu, hana raha huyo. Haya hayatusaidii. Lazima tuwaunge mkono wale ambao wamepata nafasi, wanatuwakilisha. Wakifanya vizuri, ndio maana viongozi wetu wanapata imani na vijana, kwa sababu wanafanya vizuri. Sasa lazima tupige vita vitu hivi kwa pamoja kabisa: rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, udhalilishaji, madawa ya kulevya. Tusimame imara pamoja. Vijana tuna nafasi kubwa ya kulisaidia taifa, ya kuokoa kazi hii. Ukiona kijana amejiingiza kwenye eneo hilo, mtafutieni namna ya kukaa naye. Lazima taswira ya umoja wa vijana iendelee kuonekana vizuri.
Nataka niwaambieni ukweli ndugu zangu wa Kusini Pemba, mtu husemewa kwao. Na mimi leo nataka nikuambieni ndugu zangu wa Kusini Pemba, mmezaa hazina na mnao wajibu wa kuitunza. Nikuombeni sana ndugu zangu wa Pemba, Kusini Pemba, itunzeni hazina hii. Hii ni injini isiyochoka.
Sasa wajibu na kazi wa kumtunza na kumlinda mnao nyinyi, lakini itunzeni hazina hii.